Nashukuru watangazaji wote wa CGFM na wote walioshiriki kunisimamia mchango wangu. Sina cha kuwalipa, lakini ninachowaombea ni maisha marefu, maana nimepitia misukosuko mingi kupata huu nanili. Na hata sasa hivi nasema
Pole. Pole. No, no, no. Usilie mama. Pole.
Mimi kwa jina naitwa Msonga Simon Shija, ni mwenyekiti wa kitongoji cha Silimka. Familia hii ninavyoifahamu mpaka dakika hii, kuna binti anaitwa Magdalena Isaka. Nafikiri kufikia mpaka sasa hivi 2023 yapata miaka 15 yuko kitandani. Hana uwezo wa kukaa, hana uwezo wa kutembea. Kwa kweli shida alizonazo kwa kweli ni kubwa sana, tena ni kubwa. Na katika kumfahamu kwangu Magdalena Isaka, kwa kweli walishafika hospitalini kwenda kupata matibabu, hospitalini nako walitibu, lakini mpaka dakika hii hali bado ni ile ile.
Naam, kwa majina naitwa Alfred Gambi, ni afisa mtendaji wa kata ya Itiro. Hii Silimka ni sehemu ya eneo la utawala ninaloliongoza. Kupitia kipindi hiki, kupitia CGFM, nilisikia kwa mara ya kwanza kuhusu Magdalena kwamba ni mmoja wa watu ambao wanahitaji kusaidiwa na jamii ya Watanzania ili kuweza kukidhi mahitaji yake. Kabla sijapata hizi taarifa kutoka kupitia CGFM, nilikuwa sifahamu kama kwenye familia hii kuna changamoto ya mtu mwenye maradhi kama hayo. Lakini kupitia redio nashukuru Mungu, na ni kweli tukio lilikuwepo. Sema tu changamoto ya familia zetu sisi za Kiafrika au hasa za Kitanzania zinaficha wagonjwa kwa niseme kwa lengo la kwamba jamii kuonekana kwamba hiyo familia ina mkosi. Mimi niko hapa zaidi ya miaka 10, lakini cha ajabu nilikuwa sijui, na hii ni njia yangu moja kwa moja nakwenda shuleni. Kwa hiyo sikujua kama familia hii kuna mgonjwa wa aina hiyo. Kwa baada ya kupata hizi taarifa, nimeonana na familia na kweli huyu mtu anastahili msaada kama huu ambao mlikuwa siku zote mnautangaza. Kwa hapo tu niombe, japo hakitakuwa kile ambacho labda tutegemea kitamtoa zaidi, lakini kilichopo hiki ambacho tumeketa hapa nyumbani kwake kitamsaidia kwenye aidha kwenye kujitibu, lakini pia kwenye mavazi na mambo mengine.
kabisa nawashukuru watangazaji wote wa CGFM na wote walioshiriki kunisimamia mchango wangu. Sina cha kuwalipa, lakini ninachowaombea ni maisha marefu, maana nimepitia misukosuko mingi kupata huu nanili. Na hata sasa hivi nasema
Pole. Pole. No, no, no. Usilie mama. Pole sana. Pole. Haya tumeambiwa sisi wote. Pole.
maana hata huu msaada nimefikia hatua ya kufukuzwa kwamba mimi natia aibu, nimeomba msaada.
Kwamba hiki tunachokuletea, tunachokisema sisi, watu wameanza kusema ni hatua mbaya. Nani anataka kukufukuza?
Baba mwenye mji, mwenye mji.
Nani?
Kwa hiyo mimi nilifanya vibaya kuomba kwa sababu nilikuwa sijatoa taarifa, na kweli maana nilivyosikia tangazo nikaona bora niwapigie simu na mimi nipata hata msaada kidogo. Sasa nilivyowapigia simu bila kumpa yeye taarifa ndo akawa amekasirika. Na nilikuwa nimewashikilisha wadogo zangu tu, na simu niliyokuwa natumia ni ya mdogo wangu. Na hata sasa hivi hapa ninavyosema, Hata kama mkija kunitembelea, sio nitakuwa hapa tena, nitaenda kwa wadogo zangu kule mbele, mwenyekiti anapafahamu.
Kwa majina Zenobia Levokasi Munkondia, ni afisa maendeleo kata ya Itilo. Kwanza kabisa mimi naomba niwashukuru sana CGFM Radio kwa mchango wenu ulioonyesha katika kata yetu ya Itilo. Tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu azidi nini kuwabariki. Pia kwa hichi kilichotokea, sisi kama ofisi ya maendeleo ya jamii tunapenda kuwaasa wanajamii wanaotuzunguka wasisite, inapotokea changamoto kama hii basi atoe taarifa katika ofisi.